Tela bile manga Yesu tomanile mokembela tata.
Ya Mwenyezi Mungu akitusaidia basi tutafanya.
Hey, best tena mzee huyu bwana, kuna watu wanaweza wakasema labda anafanya vitu ya nani, mambo yake yanaonekana. Mpaka sasa Marekani nilijaribu kuuliza watu watano, waliniambia kuhusiana na Ombe. Kila wakipita hata kazini, ukiona mtu anaweka ya phone iko nasikia nyimbo ya Ombe ikio chimba we, afu mimi bwana nikipiga ya kwangu.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Mwezi wa kwanza 2026 niko mazingira fulani hivi bwana, mimi huwa nakuwa na bahati sana. Mwezi wa kwanza nakutana sana na mtumishi wa Mungu, na leo tena nimekutana naye. Nitapiga story na mwimbaji mkubwa sana wa nyimbo za Injili kambi ya Nyarugusu. Nyimbo zake bwana, kila kona ukipita lazima uzisikie. Mi sina maneno mengi, yeye atatuambia majina yake, atatuambia anaishi wapi, yale maimaji na manini ambayo tunaona kwenye nyimbo zake, yale maidea ndo wanasema wale kwenye lugha nyingine, zinakuwa zinatoka wapi na nani huwa anampatia nazo. Mzee, habari ya leo?
Salama salama.
Habari ya siku nyingi, mwaka mzima tuonane,
Tunamshukuru Mungu tumeonana. Ewa naona nichukue.
tunachukiana. 2025 mwezi wa kwanza ndo nilionana na Fiston, nikapiga naye mastori. 2026 mwezi wa kwanza leo niko naye tena bwana, naona Mungu ndo anapanga, sijui au ni sisi wenyewe tu tutaambizana.
Yeah.
Mimi nimeshasema jina yake, lakini au utazisema tena?
Ami naitwa Fiston Acumbo Kodi ya
Fiston Acumbo Kode ya Lavi, sauti ya sana maziwa mzee wa kubandika na kubanduka. Bwana, mimi nataka nikukumbushe kitu kimoja ambacho wewe unaweza ukakisahau. Tembelea mjini YouTube, usihangaike sana, andika Abedi TV jicho la nyumbani, ili uwe wa kwanza pale kusubscribe, kulike, kucomment na kushare vipindi vyote vya Abedi TV, uburudike bwana. Kuna mambo makubwa na mambo mazuri. Niko na Fiston leo, tutazungumza naye kuhusiana na ngoma zile. Mwaka jana bwana, nilivyopiga naye story, aliniambia kila mwezi na chuma, kila mwezi na chuma. Mimi nikapiga mahesabu kuanza mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 zitakuwa chuma 12, lakini mwaka jana zilitoka chuma tatu. Inakuwaje kutoka 12 mpaka tatu? Atatueleza eh?
Hmm?
Kutoka 12 mpaka tatu.
Ya, nilikuambia hivyo lakini si unajua Mungu kwake ni Mungu.
Ndio.
Ya, nafikiri kwa mwezi wa pili ndio nilianza kuimba. Nilipigwa na ile ombi ilikuwa ni historia yangu ya kweli kabisa.
Hebu tuambie kwanza, ombe historia ya kweli kabisa.
Ya, ilikuwa ya kweli kabisa. Ya, nilipigwa mlambo, ikabidi nitoke hapa niende kutibiwa nyumbani. Sasa kule ikachukua muda mrefu nilikuwa natibiwa. Nikaja kurudi. Ya, Mungu akanipa maono ya kufanya ombi. Unajua mtu ukishalia kwa Mungu sana Yesu, nipatie na mimi nionekane kwa watu. Na ndio Mungu akanipatia kaombi.
Wanadamu bwana, sisi jinsi Mungu alivyotuumba na kutupatia vitu tofauti tofauti, na mioyo iko vile vile. Ni vigumu sana kwenye mazingira yetu tumuone mtu ndo anakuwa yuko kama gisi Fiston yupo, kwa sababu mwaka jana alibufinya butunzo bote bwa hapa. Sasa watu wakasema hapana, tumjaribu kweli kama huyu ni mtumishi wa Mungu ama vipi? Hebu bwana tuambie kwanza, hebu tupatie historia vizuri. Sisi wengine tulikuwa hatujui, wewe ulikuwa unajua? Sikia sasa hapo, ulipigwa mlambo.
Ya,
Mlambo masisi mkiswahili eh? Sema masisi, tunasema mlambo. Ilikuwa kwaje?
ya, mimi nilipigwa mlambo, walikuwa wanataka nisiwake nisionekane tuseme, maana nikufe.
Wakudidimize.
Ya, maana nikufe kabisa. Lakini Mungu ni mwaminifu, unajua Mungu ashindwaki na jambo. Akaniponya. Nilikuwa hichi chote kilikuwa kifanya kikazi.
Ukaona kweli, ukaona ili ufikishe shukrani zako kwa Mwenyezi Mungu ni lazima uje na chupa na chupa.
Nije na wimbo
Mungu akasema kwamba sitoiacha ishie chini, nitaipeleka juu, na ilifika juu kabisa.
ya kabisa. Ya,
Katika utafiti tuambie ilikuwaje?
Na mlambo ulipigwa mwezi wa pili
Ilikuwa mwezi wa pili mwaka jana.
ndo mwaka jana, mpaka miezi mingapi?
Yaani huo mwezi wa pili nikatoka hapa nikafungasha safari mpaka nyumbani.
Kwetu kuwasili
Ndio. Wasili. Kule nikakawia muda mrefu, nilikuja kufika hapa mwezi wa sita.
miezi 4 unakula chale tu.
Ah, naombea.
Nifikiria unakula chale.
Naombea.
Ndio. Miezi 4 unaombewa.
Ya, nikaombewa, Mungu akasaidia, nikapona, nikafungasha safari nikaja mpaka huko. Ilikuwa mwezi wa nikafika mwezi wa saba. Ndio nikaingia studio nikaimba.
Ombe tekyo chini. Ni lazima ahadi yake itimie, si ndio hivyo?
Ya, ahadi zake zimetimia. Yenye nilipitia kama mwenyewe niliulizaka Mungu. Waliroga sumu, wakaroga milango huko.
Msifikirie nimefanya hivi labda nafurahi, nasikitika sana kwa sababu ni kitu ambacho tulikizungumza na akaambia mashabiki wake kwamba wasiofu, zitakuja 12, lakini kwa Waswahili wanasema yusda, mioyo ya ukunjo, mioyo ya chuma kikavu, wakaona hicho kitu hakiwezi kikatimia, wakashindwa kukubali kabisa. Lakini sasa tujue kwamba Mungu akikupa kitu bwana, hata upigane aje, huwezi weza kukitoa. Alipewa na anacho, kwa hiyo ataendelea kuwa nacho mpaka pale Mwenyezi Mungu mwenyewe atasema mimi na huyu bwana tunaachana. Tuambie, ombe ikaja.
Ombe ikaja. Ya, nilipokuja kupost ule wimbo ulipokelewa vizuri sana, hata na mimi nilifurahi kwa sababu ulinipiga hatua kubwa zaidi ya vile nilivyokuwa.
Nani aleta idea ya ombe? Idea ya ombe ilitoka wapi?
Idea ya ombi ilitokana na yale ambayo nilipitia.
Ulivyokaa chini ukaona mimi nimekaa chini ndani ya miezi 4 niko chini.
Ya,
Kwa hiyo hapa ili nije na idea ya ombe. Matarajio yake au kukuwa unatarajia hapo,
nilikuwa kwanza nilikuwa sifikiri kama inaweza ikaenda.
lakini imeenda viral sana sana.
Ya, nilikuwa sifikiri ombi inaweza, juu ilikuwa wimbo tu, acha tu nishuhudie Mungu. Niambie watu ombi tukio chini. Ya,
Mimi nilifikiria kwamba ni idea tu uliipata, aidha kuna mtu alipitia majanga yale akakwambia, mzee, angalia jinsi gani Mungu amenisaidia, amenipa nafasi kuona 1 2 3, bandika chuma. Kumbe chuma ilikuja ilikuwa ya kwako mwenyewe.
ilikuwa ya mwenyewe.
Pole sana, pole kabisa.
Shaka.
Sisi wengine tulikuwa tuna taarifa. Tuambie ombe mpaka sasa iko nafasi ya ngapi?
Ombe nazidi kupeleka sana. Kuna viewers nyingi sana na katika nyimbo zangu ambazo tuseme ndo zimenipeleka sokoni. Ombe ni nyimbo. Ombe ni nyimbo.
Uliitoa tu. Mimi nilikuwa mtu wa watatu baada ya kuona kuna shemeji yangu mmoja anaiweka status yake, afu Spy anaandika eti inakuja, nikaisubiri ije, lakini audio tayari nilikuwa nimeshakuwa nayo. Kila siku nilikuwa nisikiliza ndani. Mke wangu akaniuliza ni nani, nikamwambia huyu ndo Fiston wa Chuma.
Kontra.
Nikamuuliza unamfahamu? Akasema hapana. Nikamwambia basi utamfahamu siku moja. Ombe tikio chini. Na Spy alikwambia kupiga kule kwenye hospitali ndo kazi ikaenda sawa.
Mimi mwenyewe ile idea ya video nilianza tu kuifanya, ilianza kwa kichwa wangu.
Ndio.
Nikaona tufanye hivi. Nikaanza kidogo kidogo. Nikaona tupige hivi.
Mpaka sasa maisha yetu ikoje?
Maisha yangu ni kama unavyoyaona. Nafikiri hata mtu akiniangalia tu anaangalia ni mtu wa Yesu.
Mimi nilivyokuona unatoka kule niliwanong'oneza wenzangu, mbona Fisto kama kitambi ataweza kuruka kweli? Wakasema eti kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataweza kuruka, kitabu cha kawaida.
Eti kitambi sasa
Si uko chini watu hawajaona tu. Hawajaona. Baada ya ombe akaja Bobasha. Yaani yote ile uliandaandaa hivyo hivyo.
Ya, niliandaa.
Tuupatie tafsiri kidogo ya Bobasha.
Kutoka ombe, shukurani, afu ikaja tena uwezo. Sasa Uwezo wa kuimba na kuendelea.
Mungu amenipa uwezo.
Kwa hiyo nataka kutuambia wale ambao wana mioyo ya kishetani.
Ila bile manga Yesu tomanile mokembela tatai basonu baloki baonjile michimine walwimana indenda e na bino natola mwa aye meso tomotomo e.
Bwana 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 wetu.
Yeah.
Mimi mwenyewe naweza nikataka ipige leo hadi kesho. Inanipa raha sana. Sona
Baya ole bamwitocha aitana bile
hizi ngoma tatu bwana.
bolela boso yana biule nakela minwa na tambwe shi anga kwa na bonge bole ini mwami wa baengwe bale ole meso tomo tomo e.
Huyo ndo Kode ya Lavi Fiston Acumbo, niko naye bwana na tuko naye ndani ya Abedi TV.
Yeah.
Tunapiga mastori tena na tutazidi kupiga tena na tena. Hizi ngoma tatu, kuna Ombe, kuna Bobasha na Natola Mwa, si ndio hivyo? Namaliza mwaka. Hata mimi nisiseme sasa mkiswahili. Hapo nilikuwa nasema mlugha yetu ya Kimombo, hata sasa niziongee. Kuna Mungu, Ombe ndo Mungu. Sawa eh? Kuna uwezo na nimemaliza mwaka. Hivi vitu vitatu, haya maneno matatu ukiyaweka kwenye kalamu ya tafsiri, ndani yake kuna ujumbe mzito sana, ila mimi sitauzungumzia kwa sababu sio ya kwangu, lakini kwa sisi watu tulisomea Cuba tumeshaelewa. Nyarugusu kuna wasanii wangapi ambao wanataka kufanya nao collab?
Mimi nataka ni wengi sana.
Mimi simo.
Sinasema ni wengi sana.
Nifikiria mimi simo. Watu ili waelewe bwana.
Wanifurahishaga sana.
Wengi sana. Kuna watu ambao walileta ushindani na wanataka ushindani.
Wanataka ushindani. Unajua kazi ya Mungu haitaki ushindani, lakini unajua fasi watu wako naishi hakukosaki ushindani hata maisha tu ya kawaida.
Haitaki ushindani. Mshawahi kupiga story na Israel sana?
Rafiki yangu. Yeah.
Mna contact kabisa?
Kweli.
Unaweza kumpigia simu hapo na mkaongea. Bwana, acha mpigie Israeli kwanza. Alafu mimi ndo nitaongea na Israeli.
Tuangalie kama atapatikana. Leta iPhone. Ah, sio telefoni, iPhone.
Lakini waendelea vile.
Toreo kulila ngioli sawa.
Sawa tata aligate mama.
Toreo bana bale vile.
Bana wale boro masikio no se stop ni yoma sasa.
Ndio interview ano kidogo basi tenda niyo kombele simu.
Aha.
Leta nimsalimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, shalom shalom.
Shalom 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 shalom. Bwana, niko na Fiston hapa, sauti ya sana maziwa. Hii ni Abedi TV, tunapiga naye story.
Ndio.
Sasa unajua kwenye mitandao yetu ya kijamii kuna mambo mengi sana. Kuna watu ambao waliwaposti afu wakasema kuna ushindani kati yako wewe na Fiston Acumbo. Nikasema mimi siwezi nikaishia kuona kwenye mtandao, acha nihakikishe mwenyewe. Hivi tuambie, kuna urafiki kabisa kati ya wewe na Fiston Acumbo?
Ya Fiston Acumbo ni rafiki yangu sana.
Kuna ngoma ambayo mnategemea kutuletea?
Ya Mwenyezi Mungu akitusaidia basi tutafanya.
Si Mungu anawasaidia mpaka mnaongea. Kwa hiyo iweje ashindwe kusaidia kutuletea ngoma?
Ni swala la muda.
Swala la muda. Israeli na Fiston walifahamiana lini na mpaka sasa katika urafiki wao kuna kitu gani kikubwa ambacho wameshakifanya?
Sana. Tulifahamiana kitambo sana toka utoto.
Sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako, nitakutafuta ili nizungumze na wewe kwa kina zaidi. Asante sana.
Bado niko studio baadaye.
Poa.
Toreo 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 pere.
Bwana, umeona, mmeshuhudia.
Nyinyi ambao mnataka kuleta ushindani, aidha kuwafanya wawe wanasema wawe washindani, wanashindana kikazi, lakini kiubinadamu ni watu ambao wako close sana, watu ambao wanaelewana, Fisto na Israeli. Nitamtafuta Israeli, tutapiga naye story na tutazungumza naye na yeye atuambie ya kwake kuhusiana na ngoma zake. Israeli kuna ngoma ile alipiga ya kundi, niko nayo kwenye simu yangu, nitamtafuta ili atuambie idea hiyo ni nani. Israeli na Fisto bwana ndo wasanii wakubwa Nyarugusu. Wapo wengine, lakini kwa upande wangu ndo wasanii wakubwa. Wapo wengi wakubwa na watu wanataka kuwafanya wawe kama watu wengine, lakini leo wametuwekea wazi na kudhihirisha kwamba wenyewe hakuna shida yoyote kati yao wawili. Mubarikiwe sana.
Asante.
Tuambie sasa, tumesema mwezi wa pili chuma kinakuya.
Ya.
Baada ya mwezi wa pili
Yaani itakuwa kazi baada ya kazi. Nisha kila mimi naona tamu.
mimi nikikaga na Fisto tunaweza tukakaa hata masaa mawili tunaongea, kwa sababu mambo kwangu hayaishaji. Hayaishi na nakuwa niko na nani image ya nani ya Mubasha, mimi ilinivutia sana. Huwa we na Spire unamwambiaka Spire aje mpaka Spire kutafutie sehemu nzuri nzuri sana mpaka ziwe zinatuvutia
Yes, yeye ndo kazi yake. Kwa hiyo ni pale watu wanaandika tu script tunafanya aje?
Spire.
Tunapiga.
Na mimi nilikuwa nataka tupige si wawili, lakini sauti yangu mpaka kwanza nipite kwa mwalimu. Mwalimu na mimi naye ambaye ananifundisha kuimba. Sasa mwalimu wangu bwana ni mkali sana, lakini nitajitahidi.
Ndio, ndio.
Niliuliza swali Nyarugusu, ni wasanii wangapi wa Injili ambao unataka kufanya nao collab wewe kama wewe? So unaweza ukakaa tu binafsi, nataka nifanye na fulani, nataka nifanye na fulani, nataka nifanye na fulani, lakini nafasi bado.
Yaani mimi nafikiri wote.
Wote. Umeshapokea sasa ombi ya wangapi?
Ah, wengi sana.
Lakini bado hawajapewa nafasi.
Bado kidogo, unajua haya mambo yana protocol.
Bwana, hii ni tuzo Fisto Acumbo, hii ni ya 2024. Hii ilikuwa ni tuzo ya Trending Award, ndio alipata hii kama msanii bora wa kambi ya Nyarugusu. Hii hapa ni Kasako Award 2024. Labda kuna watu ambao hawakuweza kuziona na hawakuzitambua. Sisi wengine bwana tunaishia kuzishika hivi tu, lakini hazituhusu sana, zinamhusu Fisto Acumbo. Acha nizirudishe kwa mhusika. Hii hapa labda mlikuwa mjui, ilitoka mwaka jana 2025. Injili ndo anaandika.
Injili ya nyumbani.
Hii ni Injili ya nyumbani, Nyumbani Gospel Award 2025, Best Male is Male Artist, msanii bora wa kiume kambi ya Nyarugusu. Bwana, sio rahisi sana. Kuna vipaji vikubwa sana kwenye nani yetu hapa, lakini mpaka utoke msanii bora kushinda wengine sio kazi rahisi. Mbona kama ziko mbili?
Tunasoma.
Hii hapa Ombetaki Ochimba. Nikiongea unaelewa kwamba nyimbo bora ya mwaka Ombetaki Ochimba ndo hii ngoma hii. Ukiziona zina rangi moja, lakini maandishi ndo yanatutofautishia. Kuna hii ya heshima ya manyota manyota hii. Unaijua hii bwana? Hii subiri mimi mwenyewe niisome. Ni trending tena hii, eh? Trending award. Tena alichukua. Ni nani tena? Hey, best tena mzee. Huyu bwana, kuna watu wanaweza wakasema labda anafanya vitu vya nani, mambo yake yanaonekana. Mpaka sasa Marekani nilijaribu kuuliza watu watano waliniambia kuhusiana na Ombe. Kila wakipita hata kazini, ukiona mtu anaweka earphone iko nasikia nyimbo ya Ombe.
Ikio chimba we, afu mimi bwana nikipiga ya kwangu nataka eti na mimi nikuwe kama Fisto kweli? Mwenzako mwaka jana alizichukua tatu,
Mwaka jana siku ya tatu.
2025, unaziona hizi hapa ndo tuzo zenyewe. 2024 alichukua mbili, hatujui 2026 tutegemee. Aisha tuambia mwezi wa pili. Mimi siwezi nikamaliza maneno yote. Tuambie ulijisikiaje baada ya kupata hizo tuzo?
Nijisikia furaha sana.
Sasa huyo ndio
Ya, nikaona kwamba sapoti ya watu wazuri wa Mungu ni kubwa sana kwenye mwangu.
Hii hapa
Nijisikia yani ni kuna kamoyo ka kiburi mtu anakuwaka
Iko nako, yaani ukijisikia unasema tena hivi, ngoja subiri, maisha yako unaishi kistaa zaidi ama
wake kuchagula
Haina maandiko.
naishi
zaidi zaidi kazi?
zaidi
Haya, vizuri, tutaitengeneza vizuri. Tuzo ikija, mama anasemaga aje? Sasa tunamwona na mzee wote.
furahi sana sana mpaka tunapata na kasirika hapa
Ah, Fisto bwana, unaweka sherehe afu unashindwa hata kunipa mwaliko bwana.
kasirika familia kakuombea tu.
Na mimi si mwanafamilia, mbona unaanza kunitenga? Na mimi maombi naijua sana. Marekani kunatoka pongezi gani? Kwa sababu tunajua pongezi kubwa sana kisha ya mama na baba, kuna pongezi nyingine kubwa ambayo inatakiwaga itoke Marekani. Kunatoka pongezi gani?
Marekani kuko pongezi kubwa sana. Mimi tu acha niwashukuru watu wa Marekani, ni watu muhimu sana.
Ah? Eh. Mm.
Ya, watu muhimu sana.
Lakini kuna moja kubwa ndio tunataka utuelezee.
Moja kubwa wote wote mimi nawapenda.
Eh. Ah, sawa, lakini kuna moja kubwa ambayo inatakiwa itoke Marekani, pongezi moja kubwa ambayo inatakiwa itoke Marekani.
Pongezi moja kubwa.
Ndio niko nataka nijue, tunataka tujue hapa ile pongezi kubwa ya Marekani ikitokaga inatokaga kiaina gani?
Inakuwa tu ya some dati kufupisha watu chukua uende kwanza kunywa maziwa.
Ya kuweka sauti sawa. Kwa hiyo hakuna hata moja ambayo mnatuandalia mwaka huu
Mwaka huu nafikiri tutafanya kazi ya, kwa sababu watu washakuwa na uhitaji sana.
na mama,
Mimi naona DM tunataka ufanye na mama
na mimi naisubiri,
ya, tutafanya naye
alafu ikishakuwa imeshatoka mtajaribu kumtafuta hata kwenye simu kupitia simu yako, alafu nipige naye story, labda kuna vitu vingine ambayo anavyo anaweza akatuambia.
ya, unapige naye basi, haina shida, haina shida.
Bwana, tuzo hizi hapa Fiston Acumbo Code la Vie tunaziona, Injili na Trending Award. Amechukua ya msanii bora, akachukua ya nyimbo bora ya mwaka Ombe Tekyo Chimba.
Ombe
Ah, bwana, ile ngoma huwa mimi sichoki. Basi tuambie neno ya mwisho kabisa, sababu tunaelekea sio ya mwisho kabisa, tunaelekea kufunga kipindi, naweza kumaliza kabisa interview yetu.
ya
Tuambie wasanii, mtuambie kwanza wasanii wetu wa Nyarugusu inatakiwa tuishije kwenye mazingira ya uimbaji zaidi sana, kama ushauri
watu wa
wa Injili hususana.
ya najua hii injili ambayo tunaifanya tunatakiwa kwanza Mungu, mtu upende Mungu sana, upende maombi, upende kusoma Biblia ya ukuwe najitakasa juu maneno ya Mungu nasema na mtakatifu asiache kujitakasa.
Ndio.
Ya, kwa tutegemee sana Mungu katika hizi kazi tunazozifanya. Juu Mungu ndo anawekaka sauti zetu mafuta ziingie kwenye masikio ya watu vizuri. Ya
Hivi kwa Nyarugusu unaona kama nani ndio mshindani wako ambao unaweza kushindana naye kwa upande wa nyimbo?
ya kushindana kwambia huku hivi vya Yesu hakubaki ya kushindana.
Tunaona tuzo zikianza kutoka na kwamba pale mnakuwa ya kushindana, sababu kila mtu anataka afanye yake ionekane kuwa bora ili yeye achukue tuzo. Nani alikuwa unashindana naye zaidi ile, kwa sababu kuna topu ya kwanza, topu ya pili, topu ya tatu, ya nne, tunaanza topu ya 10 ya kwanza mpaka tunafika kwa ya pili na ya kwanza na ya pili.
Tunakuwa na shida.
Unapenda wachokozi, sitasema hivi. Unapenda wachokozi.
Bwana, mbona Fiston kama ananibania hii swali?
Kama vile hii. Ukibonyeza hapa inazama ukibonyeza pale inakuwa
Unapenda wachokozi.
Eti hataki kutoa nani alikuwa wa kwanza na wa pili?
inaanza.
Sisi tunajua yeye ndio wa kwanza, wa pili alikuwa nani?
Wewe unapenda wachokozi.
Basi haya, wasanii wako nitajie wasanii watano wako bora kabisa.
Kwa hiyo kesho ndo tutaiconnect tena. Eh, tuiconnect kesho sababu hii kama haijatumika, yani haijaleta nini uono.
Wapa ni gospel. Mimi naona wote ni bora.
Ah, mimi nataka watano. Watano tu.
Si unajua mtu ukishakuwa kiongozi, mtu unaweza msema na usimsema, unaonekana wewe ndio wa mbaya.
Kama inatumika
Ah.
Eh?
Ndio maana
Eh.
wote ni bora.
Basi nipe nyimbo tano za Injili ambazo wewe ulizisikiliza sana mwaka jana.
Kanisa wewe yule
Mwaka jana
Kesho taitia kesho asubuhi.
nilisikia nyimbo nyingi sana.
Na nahitaji tano tu.
Kesho asubuhi.
Ombe
Moja.
ila mama mwana vya ya James Yangu.
Hiyo iko na iko watu mbuga.
James ya Nguvu.
Uzima ya Yvette Kelly.
Ndio.
Nafikiri ndio hizo tatu nilisikia kama mzuri.
Tatu ndo alizisikia sana. Kisha kuachana na Yvette, kuna mwingine dada naye uko naye na ukaribu kwa upande wa waimbaji.
Ivete ndo mtu ambaye niko naye sana karibu.
Naonaka challenge zenu sana wewe na Yvette.
Ja
Mimi nifikiria kama kuna ngoma ambayo inakuya kati ya wewe na Yvette.
hakujaja ngoma, lakini ngoma itakuja.
Mbona ahadi zipo nyingi? Au uliwaambia kwanza kaeni mimi mwenyewe kwanza nisogee, alafu ndo nitajua kitakachoendelea baadaye. Sawa. Neno ya mwisho kabisa ya kufunga kipindi chetu.
Mimi nawapenda sana Abedi TV. Tunaona support yenu.
Asante.
Mungu azidi kuwatunza kwa ajili yetu. Na wale wote watu wazuri wanaoendelea kunisupport, nawapenda sana, endeleeni kunisupport.
Okay.
Maana bila nyinyi sisi nikafika sehemu yote. Ninawapenda sana, nina imani mko na mimi pamoja. Mungu awatunze kwa ajili yangu.
Bwana, mi sina la ziada sana. Ndio gisi ninavyomalizaga vipindi vyangu. Watu wengi wao wanasema mbona wewe unakuwa kama unatukatizia vipindi? Mi naongeaga sana, ndo maana mi ni mtangazaji. Lakini mi na Fiston bwana hatutaishia hapa. Kama utafuatilia kabisa kipindi chetu, alisema mwaka kwa kweli, mwaka. We mwaka wewe, mtenganisha na ndugu yangu. Mwaka sio mtu mzuri. Sauti ya sana maziwa mzee wa kubandika na kubandua. Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani. Mimi ni kuombe tu mtazamaji, fuatilia sana vipindi vyetu kwenye TV yetu ya Abedi TV. Ukiwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, utapata vingi. Hii hapa ni mwezi wa kwanza napiga na Fiston. Nitakuwa na mfumo fulani ambao tutautengeneza naye, kama ataupokea basi mtauona nyinyi wenyewe. Mimi niwaombe tu mzidi kumfuatilia Fiston Acumbo. Ni mwimbaji mzuri sana.
Mimi kwa yes 460.
Tunasubiri inamaliza mwaka. Nitaichukua kidogo afu na mimi niweke status yangu kwanza, nisikie na mimi nitaipokeaje. Lakini ndio hivyo, nilikuwa fikiria ataipiga mwaka jana, ile ndio tunamaliza. Sasa 2026 ndio inakuja. Bwana Fiston anatuchanganya. Lakini na sisi tutaenda naye, akitupeleka kushoto tutakuwa kushoto, akitupeleka kulia tutakuwa kulia. Bwana, mimi sina la ziada, sina la ziada. Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi na nyinyi mnaotufuatilia kila leo kwenye TV yetu. Nafikiri kuna kuja vingi sana, vingi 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 vingi. Tumepiga mastori na Fiston Acumbo, Code ya la Vie. Kuna swali ambayo nimeiweka, hii swali nitakuja kuiuliza baada ya nimemaliza mwaka, ikitoka nitamtafuta, afu hiyo swali ndio nitakuja kuipiga. Sio eti nimesahau, bado ninayo, lakini nasubiri tumemaliza mwaka ije tupambane nayo, afu tuikaribishe mwaka, tupambane nayo, tupande nayo, tushuke nayo, tupande nayo, tushuke nayo, afu tufanye kitu kibora. Chao.
Ciao.